Joseph Anyingise Mapongo, mimi ndiye diwani wa kata Kinyala. Kipekee naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Suluhu Hassan kwa misaada mingi aliyotupa kwenye kata yetu ya Kinyala. Lakini kipekee sana nimshukuru Mheshimiwa mbunge Albert Mwantona, amekuwa akinisaidia misaada mingi kwenye kata ya Kinyala. Mpaka ninavyoongea hivi leo nafikiri hizi bati inafika bati 200, lakini cement inafika mifuko 800. Tulipata awali, tena leo tumepata mifuko 200, lakini niseme hivi, tumepata kisima pale kupitia mheshimiwa wetu mbunge, kisima cha maji akapunguza zaidi ya milioni 600. Lakini kuna miradi mingi kwenye kata ya Kinyala. Leo hii tena tumeletewa mabati haya kwa ajili ya shule ya msingi Ikukisya, bati 54. Tumepata simenti. Kipekee wana Kinyala tunamwahidi mheshimiwa mbunge kuwa hatutamwangusha. Hapa kupokea mifuko ya simenti mifuko 200. Tumepokea mifuko 100 kwa ajili ya sekondari ya Kipande, lakini tumepokea mifuko 100 kwa ajili ya zahanati ya Kisoko. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Albert Mwantona mbunge wetu kwa kutupa mifuko ya simenti. Tunamwahidi kula nyingi kwa ushirikiano mkubwa anaotupa.
Mimi kwa jina naitwa Enoch Kuja Kalimbile. Ningependa kushukuru kwa Mheshimiwa Diwani alafu na kwa Mheshimiwa mbunge Mwantona kwa kutupa mifuko 100 kwa ajili ya zahanati. Naomba mkaifikie salamu kwa ajili ya mifuko hii ili tuendelee na ujenzi wetu wa zahanati. Nashukuru sana kwa ziara. Asante.
Mimi ni mwananchi wa kitongoji kijiji cha Kisoko. Tunashukuru kwa Mheshimiwa mbunge kwa kutupatia mifuko 100 kwa ajili ya kuiendeleza ujenzi wetu wa zahanati mahali pale kwa Kisoko. Zaidi tunashukuru kwa jumuiya nzima ya wananchi wote na mtufikishie salamu, tunasema asante. Asante sana.
Kutoka kitongoji cha Mete, kijiji cha Kisoko, nasema asante kwa Mheshimiwa mbunge pamoja na diwani na nafasi yake yote kwa ajili ya mifuko 100 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati pale. Asanteni sana.
Anyasima Mbokile, ndio mwenyekiti wa kitongoji cha Ikukisya. Kipekee namshukuru Mheshimiwa mbunge Mwantona kwa msaada aliotupa. Kikweli namshukuru sana. Kwa niaba ya wananchi wa Ikukisya walipopata taarifa hizi, waliapa na kuahidi kumlipa Mheshimiwa Mwantona kwenye sanduku la kura kumpa kama fadhila. Kikweli namshukuru sana mheshimiwa, amefanya mambo mengi.